Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click away, dakika 0. Na pia kazi za wabunifu wengine, wajasiriamali na wapiga midundo.
Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop. Leo tumepata fursa ya kumtembelea kaka Kunta anayepatikana Nairobi kwenye lebo yake ya muziki Truth the Label, na tukaona ni vyema tuweze kupiga gumzo moja mbili tatu kuhusu muziki wake na kazi zake za utayarishaji.
Yeah.
Binafsi Kunta nimemfahamu muda sio mrefu, na nakumbuka mapema mwaka huu tuliweza kulink kupitia mitandao ya kijamii wakati nilipokuwa naandika makala kuhusu midundo beat tapes, na beat tape yake ilipata fursa ya kuwa featured katika hiyo makala, ilikuwa inaitwa Instrumentals Volume 1.
Instrumentals.
Kwa hivyo leo nikasema ni bora madamu nimetimba hapa Nairobi nikae na bro hapa tupige gumzo moja mbili tatu, mfahamu na tufahamu shughuli yake.
Kweli, karibu sana. Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Karibu sana kaka Kunta.
Asante, asante, asante sana Micshariki.
Yes, yes.
Nimekuwa nikiwafuatilia kazi yenu sana na mmefanya vizuri sana kututembelea Nairobi, Kenya. Nyinyi ndugu zetu na ndio maana tunafanya kazi pamoja, so tutazidi kuwasiliana na vile mmefika Kenya tunashukuru sana vile mmekuja.
Safi sana. Ndio hivyo. Sawa.
Jua sisi ni familia moja.
Safi. Safi sana.
Yeah.
Kwanza kabisa tuanze bro kwa kufahamu Kunta. Kunta ni nani, umetokea wapi, umezaliwa wapi, lini pengine, na kimasomo umesomea wapi na pengine umefikia wapi? Nafikiri itakuwa ni bora tukianzia hapo.
Yeah, mimi kama Kunta nimezaliwa mtaa unaitwa Uhuru, yani freedom.
Huru, safi.
Uhuru, yani freedom. Ndio unapata niko na freedom ya kufanya hii muziki. Nimezaliwa freedom, nilikuwa kwa kikundi kinajiita Kunta Kinte. Tulikuwa wawili, kulikuwa Kunta na Kinte.
Kunta.
Sasa mimi ndio nikaendelea kufuatilia na muziki, huo mwingine akaendelea na mambo ya maisha. So unajua vile maisha yanakuanga. Lakini bado anafanya muziki, lakini tunawasiliana. Nilianza muziki nikiwa mchanga sana. Nilianza muziki nikiwa bado chuo cha msingi.
Yes. Shule ya msingi.
Kwanza darasa la, nakumbuka nikiandika mashairi kwanza nikiwa darasa la 6 7, nilikuwa na mashairi, hata hizo vitabu bado niko nazo.
Okay.
Hizo mashairi nilikuwa naandika, hata si rap, ni mashairi tu, mashairi tu, sikuwa natumia hata beat.
Ni mashairi tu. Safi sana.
So ilikuwa tu naandika mashairi, mashairi, mashairi na Kizungu na Kiswahili nachanganya sheng sheng. Ndio inspiration ilitoka pia kwa watu kama kina Kalamashaka.
Ndio.
Kalamashaka walikuwa influence kubwa sana kwa ile muziki mimi nafanya kama hip hop, na hiyo kupatia motisha kubwa kwa kuwa tunaweza rap na sheng, sababu hiyo wakati huo kila mtu alikuwa na rap na Kizungu na Kizungu na Kizungu.
Sawa.
So tuko na majamaa kama hawa wametoka mtaa kama wetu na wana rap na Kiswahili na sheng na wamekubalika hivi mpaka wanaenda ng'ambo.
Safi sana.
Tukaona, kumbe hata sisi tunaweza fanya hivi. So ndio tukafuatilia hiyo muziki, mimi nikafuatilia, tukaanza kurecord kwa bedroom studios, tunaenda kwa ma studio, hata tulikuwa kwa crew tukiwa chuo cha msingi, nilikuwa bado kwa crew nyingine ilikuwa inajiita KMD.
Yes.
Ilikuwa inajiita, ilikuwa KFO Mnesh na Devo. Sasa mimi nilikuwa ule wa kudandia.
Aha.
So hata mimi sikuwa hata official member wa group, mimi nilikuwa wa kudandia, lakini niko na hawa pia wanafanya hip hop, acha mimi nijiunge na kwa hiyo kikundi mimi nilibaki nafanya muziki.
Lakini kwa sababu uliona kuna kafursa fulani hapa uka safi sana.
Hao wengine wote walienda shughuli zao, mimi nilibaki nafanya muziki. Tena after hapo, after kumaliza high school, nikajiunga tena na chuo na kikundi kingine kinajiita Idlers.
Ndio. Ndio.
Juu sasa wakati huo tumemaliza high school, mko nyumbani, hamjapata kazi, hamna fursa bado ya kwenda university, chuo kikuu.
Okay.
Sasa tumekaa tu mtaani, sasa si ni idlers.
Ndio mkajiita Idlers.
Tukaandika idlers, juu sasa tulikuwa tunashindaga tumekaa tu kwa mawe kila siku. Sasa ni kuongea kuongea, unajua kutafuta kazi.
Sawa.
Sasa tukajiita Idlers. Tukarekodi ngoma moja, ngoma kadhaa kwa studio fulani ilikuwa Buruburu. But hizo nyumba hata sijui zilienda wapi. Na pia kwa hiyo kikundi mimi ndo nilibaki bado nafanya muziki mpaka saa hii. Au wengine kila mtu alifuata shughuli zake. So imekuwa ni safari ya kujifunza muziki na kujua muziki iko na uhusiano gani na jamii.
Na jamii.
So muziki Muziki wangu mingi unaangazia nini? Mapinduzi ya mafikra, yani ile know thyself, kujijua wewe.
Okay. Kujijua, kujitambua.
Ukishajijua wewe, ukishajijua, hata Egyptians walikuwa wanasema hivyo, the highest knowledge ni ile ya kujijua, the highest know thyself.
Jua, ndio.
So ukishajijua hiyo ingine yote unaweza kujikimu.
Ndio. Na nikuulize, hii jina Kunta Beats ni jina lako rasmi au ni jina la kazi, jina lako la kisanii? Au kama sio jina lako rasmi unaitwaje rasmi?
Majina yangu rasmi ni Edward Gitau Macharia, lakini jina Kunta ilitoka kwa, kuna kipindi kunaitwa Roots, ilikuwa inaitwa Roots, ilikuwa juu ya slavery.
Yes. Yes.
Kijana alikuwa anaitwa Kunta Kinte, alitoka Afrika akapelekwa America juu ya slavery.
Ndio.
So nilikuwa inspired sana na hiyo story ya Roots, kwa sababu nilikuwa naona huyu ni Mwafrika mwenzangu, huyu ni kakaangu anatendewa hivi.
Hiyo story yake, yes. Mhm.
Kwa sababu utasikia hisia chungu sana kuona kakako akifanywa hivyo.
Mhm. Mhm.
So ndio maana nijiite Kunta, ilikuwa kuwakilisha ule Mwafrika aliyebaki huku. Sasa Kunta mimi ni ule aliyebaki, mimi ni kakake ule aliyebaki huku, mimi sikuenda huko.
Mhm. Baki hapa. Mhm.
Mimi ni Kunta sasa aliyebaki sana, mwakilisha Kunta huku, na hizo roots sasa zetu ziko huku, huku ndo nyumbani.
Okay. Sawa. Na tuseme kwa upande wa huu muziki wetu wa hip hop, wewe ni mtayarishaji tu peke yake wa midundo, producer, au pia pengine unachana, yani ukiingia booth hapa wewe pia ni noma kivyake?
Nilivyosema hapo awali, nilianza kama mwandishi wa mashairi.
Ndio. Ndio.
So nikiandika mashairi ilikuja ikamea na ikakuwa ni mistari sasa mpaka na chana, ndio nikakuja nikaunda kikundi cha Kunta Kinte, tukawa wawili sasa, Kunta na Kinte, ambapo tulitoa album yetu ya kwanza ilikuwa inajiita Kato Kimbota hadi saa hii, which ni Sheng, ni Sheng ya kurudisha nyuma, inayomaanisha toka kitambo hadi saa hii.
Unachana. Mhm. Mhm. Aha, kwa hivyo jina lake rasmi ni Katwa
Kato Kimbota hadi saa hii ni Sheng, ni Kiswahili tumerudisha nyuma, ni lugha ya mtaa.
Imecha nyuma.
Sasa kwa Kato Kimbota hadi saa hii ilikuwa mwaka wa 2010.
Aha.
Tulitoa kwa studio moja ilikuwa inajiita Takeover, ilikuwa huku Baringo.
Aha. Okay.
Yeah, so tukatoa album yetu ya kwanza, tukatoa pia compilation album, tulifanya na kina Kitusua na kina Wenyeji, tulifanya na wasanii wengi sana, kina K-Mash, tulifanya na wasanii wengi, na producer wetu alikuwa anaitwa Black Devious.
Mhm. Okay.
So tukatoa pia compilation hiyo wakati 2010 na 2011.
Okay.
Yeah. So kuanzia hapo tumekuwa tu nikichana nikichana. Tena baadaye nikakuja nikaungana na kakangu Span 1, Johnny Span 1.
Yes. Mhm.
So tukaunda kikundi kinajiita Span Kunta. Juu ametoka kwa kikundi kinajiita Span 1 na mimi nimetoka kwa Kunta Kinte. So tukasema tuchukue majina mawili tuunde kikundi.
Mhm.
Sasa ikakuwa ni Span Kunta.
Kunta.
Sasa ikakuwa ni Span 1 Kunta.
Ah.
Sasa tukaunda kikundi, tukafanya makolabo kadhaa ziko kwa YouTube channel yetu Span 1 Kunta, wanaweza tazama watazamaji.
Sawa.
Tumefanya na nyimbo zingine kadha wa kadha.
Sawa.
Yeah.
Sasa hebu nikuulize kidogo kaka Kunta. Kwa upande wa utayarishaji wa muziki, wewe unajishughulisha na utayarishaji wa muziki aina gani? Alafu hebu pia tueleze historia kidogo kuhusu hii label yenu Truth the Label. Ilianzaje? Hii jina lilitoka wapi? Na pia jina lenyewe kwa nini mnaita lebo yenu Truth the Label? Na je, wewe mwenyewe ndio mmiliki hapa au umeajiriwa au hapa mnafanya hii shughuli na wengine pengine?
Kweli kweli. Mimi ndo nilianza kivyangu, nilianza Kunta Official Beats.
Okay.
Kunta Official Beats, Kunta kama jina langu la usanii. Official ni jina yangu ya mtaa. Nikiwa mdogo nilikuwa naitwa Official.
Ah, okay.
Nilikuwa napenda kuvaa nguo fulani ya Nike. Nilikuwa naitwa Official Sponsor. Sasa nilikuwa napenda hiyo t-shirt mpaka jamaa mmoja alikuja ananiita, Official, Official.
Ah.
Sasa ndio ilikuwa jina langu ya mtaani. Ndio nikaitwa Official. Sasa juu napenda natengeneza beats, ikakuwa Kunta Official Beats.
Okay. Official Beats.
Sasa watu wengi hawakuwa wanajua historia, sasa at least wamejua. So nikakuja nikaanza kufanya kazi.
Okay.
Mimi mwenyewe ni production nimejifunza. Naweza sema nimejifunza.
Mhm.
Mimi ni mwenyewe nilichukua, si kuenda shule.
Au kwenda shule pengine darasani.
Shule yangu ni mtaa na kutembea kwa mastudio na kukaa na maproducer na matutorial na nini na kuangalia na kusikiza tu pia kazi za wasanii wengine na maproducer wengine wa nje na pia huku mtaani.
Aha. Okay.
Ndio nimekuwa nikifanya kazi production, nilianza sasa kama sasa niko na karibu miaka 10 na nikifanya production. Juu kwanza after ni drop album yangu ya kwanza hiyo Kato Kimbota hadi saa hii nimekuwa nikifuatilia production, production, production nikijifunza.
Mm. Ndio. Mhm.
Ndio nikakuja baadaye nikajihusisha na Truth Label. Truth Label ilikuwa hata kabla mimi nipatane nao, Truth Label ni walikuwa already wako established.
Aha.
Ilikuwa ni K-Dog na mwenyeji pia anajiita MVI. Pia anachana na pia ndio mwenye studio.
Kwenye studio.
Haiko karibu lakini angekuwa angejieleza. So ilikuwa ni K-Dog na MVI. So mimi baadaye nilikuja tukahusiana nao, wakani host kama producer hapo kwa lebo yao.
Aha, kwenye lebo yao.
So tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwa huyo wakati. Hata the All African Cypher ilikuwa ni hao ndio walikuwa executive producer kwa All African Cypher.
Kwa hiyo okay, Cypher.
Hao ndio walifadhili na ndio tukafanya hata kwa channel ya Truth Label. So tumekuwa tukifanya kazi nao for that long, na bado tunaendelea na uhusiano, inaenda ikimea na ikiwa kubwa.
Okay. Aha. Safi. Na tuseme kwa upande wa miradi, mi najua kuna mradi mmoja umenitajia ambao umeutoa, lakini kando na huo mradi wako binafsi, je, kuna miradi mingine ambayo umetoa, iwe ni pamoja na hawa watu wengine ambao unafanya nao kazi, iwe ni EP, mixtape, pengine album? Kuna miradi yoyote mingine ambayo umeshafanya nao? Na kando na hiyo ambayo unaweza kuwa umefanya nao hao watu, je, umefanya kazi pia kwa miradi ya wasanii gani? Yeah.
Nimekuwa nikijihusisha na wasanii wengi sana, especially in Afrika mzima.
Ndio.
Mimi ni mtu nilikuwa napenda kuunganisha watu na kupatana na watu wa nje. Sikuwa nataka kujifunga sana na kufanya kazi na Wakenya peke yake. Nilikuwa na ule moyo wa kutaka kupatanisha wasanii wa nje na wa huku.
Yes.
So katika hiyo harakati nimeungana na wasanii kutoka South Africa, Afrika Kusini, Tanzania, ukwenyu, Angola, Amerika, wapi pengine. Hata Colombia, South Africa nimetaja, Afrika Kusini, Spain, wapi kwingine, Dominican Republic, nimefanya kazi hata Greece, nimefanya na watu wa Greece.
South Africa pia nimeona. Ndio. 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 Public. No.
Nimefanya kazi na watu wengi sana na bado tunaendelea kuhusiana nao. Kama vile nilikueleza, nimefanya kazi na msanii mmoja anaitwa Mike Crenshaw, huyo ni wa Portland.
Yes.
Nimefanya na Chad Harper, pia ako kwa kikundi, ako na organization inajiita Hip Hop Saves Lives. Sasa ndio nimekuwa nikifanya kazi na yeye kwa muda mrefu sana na bado tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Ni organization iko New York.
Okay.
So nimekuwa nikifanya kazi na yeye, nika release pia instrumentals volume 1 na 2 na 3 inakuja pia, iko njiani.
Instrumentals 1 na 2, sawa. Safi sana.
Yeah, so nimekuwa nikifanya pia na kazi wa Afrika Kusini, kuna wasanii wanajiita Sounds of the South, na pia nikapata nafasi pia kusajiliwa kwa kikundi, kwa group, kwa label inajiita Empire Worldwide. Worldwide.
Okay.
Iko Afrika Kusini ya marehemu L7 Sativa.
Rest in peace kwake.
Rest in peace kwake. Alitambua kazi yangu kupitia mtandao, akawasiliana nami, tukaendelea kuongea, tukaongea, akapenda kazi yangu, nikamfanyia kazi kadhaa, na kuanzia hapo akanisajili kwa lebo yake. So nimekuwa nikifanya kazi karibu dunia mzima.
Safi. Mimi kwa sababu pia nimejikita kikazi Tanzania na Micshariki pia imekuwa ikiangazia kazi za MC kutoka East Africa. Kazi ambazo nimeona umefanya kule Tanzania ni sana sana kwa kupitia hao ma MC, Plate Mdaijasho ambaye kwa bahati nzuri tunatokea mkoa mmoja kule Geita, ila yeye yuko wilaya ya Ushirombo.
Kweli kweli. Safi sana. Okay.
Sawa. Alafu pia nimeona umefanya kazi na EMC, kuna EP yake Mchekula.
Kweli.
Huyu Plate Mdaijasho naona kuna hii kazi zake ambazo ni endelevu kwa upande wa EP inaitwa Tutaleta.
Kweli kweli. Tutaleta volume 2, 1 na 2.
Yes. Ama Tutaleta kwa urefu, tulijenge taifa letu Tanzania.
Taifa letu Tanzania. Kweli.
Hebu tueleze hii chemistry yenu ya kati yako wewe na huyu jamaa wangu Plate Mdaijasho ilikujaje? Mlikutana vipi kikazi pamoja na huyu MC EMC?
Wasanii wengi na wafanyakazi nao wa nje, mimi sijai kupatana nao hivi ana kwa ana, hatujaipatana.
Ndio. Hujawahi kuonana nao? Hata cha kushangaza mimi Plate ni kuwa tushawasiliana naye, nisha review album zake, tushaongea mara kadhaa, lakini ana kwa ana pia hatujawahi kuonana.
Hatujaipatana.
Kwa hivyo ndio nature ya kazi zetu ndugu yangu.
Ndo maana mimi zingine nashukuru wingi kwa mtandao, kwa sababu ukisukuma kazi yako, kama kazi yako ni nzuri, ndo tunasemaga kizuri cha jitembeza.
Ndio. Yes.
Unapata sasa hao walipenda kazi yangu ile nilikuwa kwa mtandao, wakaiona ikakuwa, da, jamaa anafanya kazi nzuri sana, wakawasiliana nami kwa inbox, kwa tunaweza fanya kazi pamoja.
Ndio.
Na mimi kwa huo moyo wangu wa kutaka kuhusiana na wasanii wanaofanya kazi na mimi nayofanya, nikaungana nao nikasema, sawa, acha nisikie kazi zako.
Ndio.
Nikasikia, na kazi nzuri, tunaweza fanya kazi pamoja. So tukahusiana na yeye, tukashikana na yeye, nikafanya kazi, nikamtumia beats za akaweka kwa Tutaleta, nikawa hivyo, nikakuwa na pia EMC ni kama tu Mkenya.
Ndio. Ikawa.
EMC anashindaga huku,
Nimeona yeye huwa kote kote tu, yani ana survive fresh tu na ana interact vizuri.
Yeah, ako fresh kabisa na ni msanii mnoma sana. Pia nimefanya kazi kadhaa na yeye.
Safi sana.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tungependa pengine tuvute pumzi kidogo, tupige kidogo moja mbili ya ngoma alizotaja ambazo amefanya nazo watu wa nje au kaka zetu hapa kutoka Tanzania, ili at least tuweze kusample kazi zake. Basi wakati tunavuta vuta kidogo pumzi, hebu kidogo sikia vibao hivi.
Truth Label.
Tatizo la TZ ndo tatizo la Kenya. Tuna mali asili nyingi ila si tuna henya. Mipaka imefunga, Afrika tunashindwa kupenya, kushindana na mabara yenye nguvu ya kutema. Tena viongozi wetu wamegeuzwa antena, wananasa kila kitu Marekani akisema vyema. Sera wanatunga kuongeza makabwela, wao wananemeka kwa jasho letu masela. Mimi nakataa, nawe kataa, kisha komaa. Serikali kichwa changu, elimu yangu mtaa, bora kuchaka kataa haramu, haki utatua. Usikae kimya, sauti silaha inayofaa. Kwa pamoja, umoja uongeza nguvu ya hoja. Msaliti akosekani au awe mara moja, kwani ngoja ngoja inaumiza matumbo. Hizi ni harakati, uwezi usifate mkumbo.
A fresh sheet with a fresh thought and next action. These are my lyrics.
Flow like floods, the as I reborn. Come from the creator with immortal plans. Witness who I am, I come from the promised land.
Yo. Nawa mikono kwanza ndio ukule na wafalme. Kila mtu ni philosopher, kuna idea yake, anataka watu wafuate. Elimu ni ya bure, so shule wanavaa sare. Jifunze usilale, na usiwahi tupa mawe kama nyumba ni ya glasi. Ni siri gani kali mmeficha serikali? Nipe jibu ya hii swali. Hii nchi ni ya nani? Kake Mathi alidai mili yake iko wapi? Ni vioja mahakamani, tahamaki na vitimbi. Hii ni shamba la wanyama, tunaongozwa na mafisi. Pyramids za Misri ni Misri hawashiki. Tamaduni na linguistics, siri za metaphysics. Break down the atom, ivunje mara mbili kama empire ya the British in the 1960s. Akili zimelala, common sense ni shilingi, na Jehova hana witness, shetani ndio wakili.
Sio bahati, sio kutupa dice, I'm this nice.
Karibuni sana. Baada ya mapumziko mafupi hayo, mmesikia kidogo ngoma za kaka yetu hapa Kunta. Kwa hivyo karibuni, tunataka tuendelee na gumzo letu hili ili tuweze kumfahamu kidogo zaidi kaka Kunta. Kunta, tungependa kujua siku hizi kuna mtindo fulani maproducer wanapounda ngoma zao huwa kuna kitu wanaweka pale inaitwa jingle ambayo inamtambulisha producer ama mtayarishaji. Kunta, wewe una jingle yako,
Kama as in, kama unasema tag,
ni kama tag ambayo inakutambulisha, kwa sababu ukicheki kwa mfano kama kuna producer fulani anaitwa Wanjao na tag yake, ukisikia tunajua hapa huyu ni Wanjao. Je, wewe kama huna hiyo jingle, pengine mtu anatambua vipi kuwa hii midundo ni ya imetoka chini ya Kunta Beats?
Mi kazi yangu napendaga inajiuza, ama msanii mwenye nitafanya kazi na yeye ananiuza.
Ndio.
Mimi si mtu wa pia kujieka mbele na hiyo mambo ya matag na nini. Napendaga beat yangu nitambulishe, kazi ninayofanya nitambulishe.
Ndio. Ndio.
So hivyo ndio mimi nawasiliana na hata kazi zile nyingi nimepata ni msanii ameniuza. Ananiambia, nafanya kazi na producer fulani anaitwa Kunta, unapata sana mtu anawasiliana nami, tunafanya kazi pamoja.
Aha.
So sitegemeagi sana tag. Ni kazi yangu naniuza.
Kwa hivyo wewe ni wale watu wa old school wa chema cha jiuza kibaya cha jitembeza.
Chama cha jiuza. Dr. Dre hana tag, lakini sisi tunajua ni Dre. Ukisikia beat unajua hao ni Dre.
Hii mkono wa dokta huyo.
Ama ukisikia Ninth Wonder unajua hao ni Ninth Wonder. Ama hata Apollo utajua ni Apollo.
Safi sana. Oh, yes. Na mi ningependa kujua pia kwa upande wa kazi, unapotaka kufanya kazi na msanii, amekuja hapa MC, iwe ni chipukizi ama gwiji yoyote, anataka kufanya kazi na wewe, tuseme ni nini kwanza unakiangalia ili uweze kusema huyu jamaa naweza kufanya naye kazi? Ni vigezo gani anatakana awe navyo ndio useme huyu mimi kweli naweza kufanya naye kazi na tukafanya kazi ikatoka vizuri?
Kwanza kabla nifanye kazi na msanii, kwanza naangalia kitu cha kwanza naangalia kama kwanza ako na kipaji. Kuna kipaji cha kuimba ama za kuchana. Hilo ni la kwanza. La pili kenye naangazia sana inakuanga ni anavyojituma yeye mwenyewe. Si hata anataka kuungana na mimi ni muinue. So naangalia yeye mwenyewe amekuwa akijituma aje. So ndo naambianga msanii, nitumie kazi zako, nifuatilie kazi zako, umekuwa ukifanya kazi vipi? Alafu nikishaona nikiridhika na vile kazi amekuwa akifanya, sasa kuanzia hapo tunafanya kazi pamoja.
Ndio. Aha. Na tuseme vigezo hivyo amefika, lakini pengine hana talanta, Lakini amekuja hapa yanki fulani anapenda kuchana, anataka umsaidie, unafanyaje? Ama unamwambia wewe dogo, wewe hauna, hebu toka bana.
Mimi sina, mimi nina moyo wa kufunza wasanii wachanga na pia maproducer wachanga, sio wasanii tu wa kuchana, hata maproducer wachanga na nafanya kazi nao ya kuwakuza.
Ndio, ndio.
So kama mtu naona bado hajafika kiwango cha kufanya kazi na mimi ama kwa kuchana kwa beat yangu, muka na yeye namkuza, namwambia unafaa kufanya hivi, kutaka kuimprove kazi yako, kutaka kuimprove mashairi yako, fanya 1 2 1 2 1 2 3.
Ndio.
Na kuna wale nimefanya kazi nao na nimeona matokeo na naridhika sana, mtakuja kuwasikia hivi karibuni.
Matokeo, okay. Yes. Na je, Kunta kama mtayarishaji wa muziki hususan wa hip hop, wewe unaona kama nyinyi maproducer mnapewa heshima yenu mnayostahili? Yaani unaona kuwa huu muziki mnatengeneza midundo na kweli kando na tuseme kujinufaisha kifedha kuwa unapata pengine shilingi kadhaa, je, ile heshima kama producer wa midundo ya hip hop unaona kama kweli unaipata?
Toka kitambo sijakuwa nikipata hiyo acknowledgement toka kwa wasanii ama kwa industry as a whole, kwa sababu unapata bado hiyo tamaduni haiko Afrika ya kutambua maproducer. Msanii unapata msanii anajulikana sana kushinda producer, si kama kulinganisha na
Sana, ndio. Na Mama Mtoni kule nje anajulikana, Apollo Brown tunamjua, Ninth Wonder.
nje. Ukipata huko nje unapata kama Dre anajulikana sana. Apollo Brown utamjua na wanapata fedha mzuri na wanajikimu na hiyo art yao, unaona?
Sawa sawa.
So unapata inakuwa ni changamoto, lakini na wakati tunaenda tukijulikana. Unaona kama sasa kama wewe uko hapa ni kwa sababu umesikia jina langu na umesikia kazi zangu, ndio maana umetoka mpaka Tanzania kuja mpaka hapa kunitafuta.
Ndio kazi zako sahihi.
So tunaendelea tukiimarika.
Na hapo hapo ulipotaja changamoto, changamoto gani unazozipitia wewe kama producer katika nature ya kazi zako? Changamoto gani unapata?
Mara mingi unapata lazima mtasumbuana na wasanii. Wasanii ni vichwa ngumu sana. Wasanii mtasumbuana nao, unataka kurelease ngoma, nini ngoma hivi. Ikifika pia ni wakati wa malipo, unapata mnazungushana sana. Lakini mbali na hayo pia ni kutengeneza hizi beat si rahisi.
Ndio.
Vile mtu anazofikiria tu, unaamka tu siku moja asubuhi unatengeneza beat. Haikuangi hivyo, iko na changamoto zake. Mimi nitafute samples, nikae nitafute beat litaingiana, ni chop, nifanye nini. Inakuanga ni kazi, ni kazi, ni kazi. Na pia changamoto kubwa kubwa kabisa ni kupata hela kupitia ile muziki yenye umeproduce. Mambo ya copyright, mambo ya publishing. Juu bado pia Afrika hatujafika hiyo level ya kuanza kudai publishing na royalties kwa kiwango yenye tunaweza jikimu nayo.
Ndio.
So hiyo ndio imekuwa changamoto, na lakini najua tunaelekea hapo with time, najua tutafika hapo na tutaanza kujikimu na muziki inavyofaa.
Mambo yata improve. Na je, tunapoongelea kimalipo, huu muziki wa hip hop kama producer na kama MC, wewe unaweza kusema ukasimama kindakindaki hapa na ukasema kuwa huu muziki kusema kweli mimi umeshanilipa, cheki gorofa hapa nimejenga, cheki kabima kako kando hapa nimemiliki, au chochote kile ambacho umekifanya unasema kweli huu muziki ndio umenitoa kutoka hatua moja ama nyingine?
Nikikwambia ukweli, mimi mwenyewe nimesoma mpaka chuo kikuu.
Ndio.
Nimesoma community development, mambo ya kuunda jamii.
Aha. Mambo ya jamii.
Nimesoma lakini niliweka hiyo kando ndio nifuatilie muziki.
Okay.
So muziki nimekuwa nikifuatilia na nimekuwa nikipatia moyo wangu wote ndio nifanye hii muziki, na ndio nimefika mahali nimefika. Ndio kutoka kitambo sikuwa najikimu nayo, nilikuwa natafuta miradi ya kando kando ndio niweze kujikimu, juu haikuwa inalipa.
Aha.
Juu pia sikuwa najua kufanya kazi yangu vizuri, sikuwa nimejua production vizuri, sikuwa najua kuchana vizuri.
Sawa, sawa.
So nikakuwa tu nikijitengeneza polepole, nikiji sharpen, nafanya kazi yangu, ma research, naivisha muziki wangu. So sikusema saa hii ndio imeanza at least kunipatia mapato kidogo. Siwezi sema ati nimejenga ghorofa ama niko na bima, mimi bado nakujanga mguu studio.
Kalesa mnasema.
Nakuja Kalesa ama nakuja na matatu.
Safi sana.
Lakini naweza sema afadhali si kama kitambo. Sasa naweza jilisha, naweza weka chakula kwa meza, najua na nijikimu na hii muziki. Though hip hop haikuangi na ile njia ya kulipa wasanii kabisa. Kama producer ni ngumu sana ujikimu na hip hop kwa sababu sana watu wengi sana wanafuata trend.
Na muziki wa hip hop.
Watu wanataka kufanya hizi matrend, hizi mamuziki za kupata pesa haraka.
Yes.
Lakini mimi niliamua kukwama na hip hop toka siku ya kwanza.
Unapata hata hiyo kazi, hata hiyo bidii yangu ndio ilifanya nikatambulika na KRS-One.
Let me shout my dog out there, Kunta. Let me shout you, Kunta. I got the beats. It was hot. Kunta from Kenya. Shout out to the whole Africa, of course, you know what it is, but bigger shout out to Kenya in particular, because the boom bap was in effect coming out of Kenya.
Aha.
Oh, so hiyo ilikuwa ni kama validation ya Kenya nimekuwa nikipigania hizo miaka zote. Imekuwa sasa yenyewe sasa kama KRS ametambua na ndio the teacher wa hip hop. Kama unafanya hip hop unajua KRS.
Ndio.
KRS akikupatia kosa yani unajua yani kumbe nilikuwa nikienda njia bora
Hapa kabisa mimi kuna hatua nimepiga. Safi sana. Kuna hapo mahali umeongelea kuhusu maproducer kuenda na trend.
kila siku.
Sawa? Siku hizi ukiangalia mziki wa Kenya, kwanza wewe unaongelea unaonaje hali ya mziki wa Kenya? Alafu pia unaongeleaje hizi trend ambazo ziko siku hizi, watu wamejikita sana kwa midundo na mziki wa aina ya drill na shrap hizi ama piano.
Ama piano, gengeton.
Yes, wewe maoni yako ni nini kuhusu mziki?
Mimi naelewanga kwa sababu inakuanga siwezi wapuuza, lakini mimi sifanyi aina huo wa muziki.
Mm.
Vile tunasemanga muziki ni expression, ni wewe hisia zako kuzitoa hisia zako watu wazisikie.
Ndio, ndio,
So hiyo ni njia yao ya kutoa hisia zao.
zao, ndio,
Sasa mimi hip hop ni njia yangu ya kusambaza hisia zangu na watu wajue hisia zangu.
ndio,
So mimi ndio maana mimi nilikoma kwa hip hop juu inanisaidia sana kueleza watu hisia zangu na ninavyohisi, navyotaka.
ndio. Mm.
So ndio maana niliamua kukwama na hip hop mpaka wa leo.
Safi safi. Mtazamaji, tunashukuru tumepata kidogo moja mbili tatu kutoka kwa producer huyu wetu Kunta.
Yeah.
Lakini kabla hatujaendelea, naona tungekuwa bora tupate kidogo ka break, alafu tutaendelea kutoka hapo. Shukran.
Door Knockers, Sito, yeah. Ha. Episode 3. Let's get it. Sibagui kazi kama lipo inanifaa, cha busara manufaa, ufukara sitamani, sina mani nilipokaa, nachopata na shukuru juu ni jaa, kila siku kila saa, ama niseme kama kawa. Mami told me make some money, lenga story, mix madwanzi na matodhi, ganji yangu ni kabidhi, sidai hadithi, juu niliacha kuishi filthy, yeah, smile yangu ni healthy, price yangu ni heavy, so si hang na walevi, autograph na send kwa jezi. All my friends are crazy, banana them is lazy. I'm on the road to make it, na kazarona kreki, kiotero kwa mechi, natema vitu kachi, na get a bit messy, mimi ni msik na siko hosi, ndoto zangu za wadosi, nyuma yangu na kikosi, na ukisnitch ni masoki na marapa wako off beat out of topic, siwogopi. Samini mahomi, mafoni, mazombi, makoni, wagodhi na masuti kwa hizi rodi. All time high na niko rada sa ya showbiz ni kusell wakibuy. It's all about the profit mamishoni.
Dondada nimedondoka, donoka ndio hoja. I'm moda moda. Yeah, I do no ass licking, simping, no booty licking. Me no need no mention cause me no clout chaser. I'm on my lane, greatest of all time, still chasing the cause. Financial roadblock, hakuna kitu inaweza ni show. Niki counter check my femcs wako under threat. Kila doa na noko naambiwa wavue panti. Freelance artist mnatambua kona bidii. Ndo ni hit mainstream inabidi ni go commercial. Yani too much hype, zero content bila mpango. Frequency mode sidai kuchocha na fame, kuzoza na fame ni pakate rombo kwa game, and that's why they hate me. Juba zangu who drive at home, point at home, strictly driven back at home. Na blame my artists for drifting away from content when truth of the matter is someday hiyo content mshobrand kiusanii eti wao important. Hakuna fanaka, hakuna talanta, ni majanga. Wasanii wamelala, wana haya maziwa mala. Kenyan fans, these are comments that make no sense. Tambua kwamba kuingia kwa game bila agenda, alikuwa force kula mlenda ikabidi ameteleza. Yo udekeza masikio za mafans under pressure. To at the end of the day agenda ni kusaka fedha. Amoda moda Snyder da don dada. Door Knockers Cypher, yeah.
Hey, big up to Music Jare, top dog glad umespot umenotice talent. Kichini nimedunga male, tuwezi kosa kitu joko kwa wale.
Tungependa kuendelea na gumzo letu na mtayarishaji aliyebobea kutoka Kenya, Bwana Kunta Beats.
Yeah, man.
Kunta Beats, kuna hii ninio mradi wako wa midundo ambayo inafahamika kama Instrumentals. Hebu tueleze kidogo kuhusu mradi huo Instrumentals. Kwa nini uliamua kuita miradi yako Instrumentals 1 na 2? Na pia niliona kuwa kuna muda ulikuwa unatoa kama ofa fulani hivi kwa mtu yoyote ambaye angependa kupata midundo ile aweze kuwasiliana na wewe ili aweze kupata ile midundo na kuitumia. Je, ile ofa bado ipo na mtu akitaka kuipata anaipataje?
Okay. Tukianzia kwa jina Instrumentals, jina la kawaida la midundo inakuanga ni instrumental.
Ndio.
So nikasema lazima nije na jina langu la kipekee la kutambulisha midundo yangu.
Ndio.
So nikakuja ikaja ikakuwa Instrumentals, yani midundo inayoeleza ukweli.
Ndio. Sawa.
Juu kila msanii naofanya kazi nao, mi hupenda wakieleza ukweli kwenye beats zangu. Juu mi napenda kusema ukweli na kuangazia inayoendelea kwa jamii.
Ndio. Ndio.
So ndio maana nikasema instrumentals, midundo yanayoeleza ukweli kwa the mental.
Kwa hivyo tuseme akija MC ambaye anataka midundo yako lakini longolongo kibao kwenye biti, hapo moja kwa moja hawezi kupata midundo.
Najua mziki inatumika kwangu kama mimi kibinafsi.
Ndio.
Mziki ni njia ya kuinua jamii.
Ndio.
Kama mziki inaweza tumika kunufaisha watu, nasema tuitumie kunufaisha jamii.
Ndio.
Juu kama mdundo wa hip hop uliundwa kuinua jamii ya wasiojiweza, wale wasiojiweza kifedha ama kijamii, unajua.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
So mbona tusibaki hapo kwa hiyo essence ya kuinua jamii na mziki wetu. So mi bado niko hapo katika hiyo midundo.
Aha. Na pengine kwa kijana yoyote, iwe ni wa kiume wa kike, ambaye pengine leo kacheki hili gumzo na amekuwa pengine akisikia midundo hii, sawa, na angependa pengine kujaribu hizi shughuli za utayarishaji, wewe ungemshauri nini kijana kama huyo ambaye anataka awe kama mtayarishaji kama vile wewe Kunta Beats?
Kwanza kitu cha kwanza inakuwa ni lazima uwe na passion na interest ya kutaka kufanya hiyo kitu. Juu mimi kama nimekuambia, mimi nimeenda mpaka chuo kikuu, lakini sikufuatilia kutafuta kazi na cheti nilichopata chuo kikuu.
Aha.
Ni ile passion nilikuwa nayo ya muziki yenye nilianza nayo nikiwa chuo cha msingi, ndio ikafanya nikafuatilia mpaka nilipofika hapa nilipo. So inaanza na passion na interest ya kutaka kujua more na kutaka kujifunza kila siku.
Ndio.
So hii ndo hapo ndio mwanzo wa kila kitu. Kuwa na interest na passion na kufuatilia kila kitu. Juu kuna wakati utakosa mpaka motisha ya kufanya kufuatilia hii shughuli yote.
Hii shughuli yote ya utayarishaji.
Juu kuna wakati inafikanga unaona siwezi kujikimu na hii muziki. Na kuna watu wanakutegemea nyumbani, wanataka kula.
Ndio.
So ndio inabidi sasa niache hii muziki niende nikatafute kazi kwa mjengo ama kwa ofisi, nina cheti, unaona.
Ehe. Ndio.
So inataka pia kujikakamua na pia kujituma na pia na kuwa na moyo wa imani muziki wako utakuja kupenya.
Aha.
Yeah.
Na tunapozungumzia gharama za kazi zako, kwa mfano amekuja mtu hapa anataka kufanya kazi na wewe, iwe ni kutengeneza mdundo au wewe kumrekodi mpaka au kutengeneza EP ama album, kijumla kufanya kazi na wewe, gharama zako zipoje? Je, mtu yote anaweza kuja hapa na akafanya na wewe, au pengine wewe unachaji yale madola yale ya kufa mtu ambaye mtu anafika anasema da Beats, Kunta Beats ni moto wa kuotea mbali?
Mi kwanza kabla nifanye kazi na msanii, siangalie hadi hela kwanza.
Ehe.
Lazima uangalie long term benefits ama long term benefits. Ukiangalia kama nikifanya kazi na msanii sawa, wanipatie hela, alafu kazi ishie hapo, unaona.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kama unataka kufanya kazi na msanii, unaona msanii nataka pia ajiuze nayo na ajijenge nayo na nijenge na. So nikifanya kazi na msanii lazima niangalie yeye mwenyewe hujituma aje katika kazi zake yeye mwenyewe, amejituma mpaka wapi, alianza aje, anafanya kazi yake vipi, hiyo ustaarabu wa kufanya kazi.
Na ndio. Ndio.
So hiyo ni kitu sana naangalia, na pia naangalia amefikisha wapi kipaji chake kama msanii. Kama hata ni producer mwingine na uhusiana naye ku make beat, nitaangalia pia anafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Kama ni msanii pia anachana, nitaangalia anafanya pia kazi nzuri. Tunaweza saidiana kuinuana, isikuwe tena ni umelala pande moja. Unajua sasa ni lazima tukue katika uwango mmoja, kiwango kimoja.
Ah. Sawa sawa. Na kwa hizi shughuli zote za utayarishaji, kwa mfano mtu ambaye sio mzoefu sana anataka kufungua studio yake, Sawa. Ni wewe unatumia nini hapa studio? Hebu tueleze vitendea kazi vyako huwa ni nini, tukiongelea kwa mfano software na pamoja na hizi hardware za utayarishaji. Ni nini huwa unatumia ili kuweza kufanikisha kazi zako za utayarishaji?
Kama mtu anataka kuanza studio, lazima kuna zile basic requirements.
Ndio.
Lazima ukuwe na monitors mzuri zenye zitakupatia sound wakati wa kufanya mixing of vocals ama beat.
Mhm.
Lazima ukuwe na mixer ama ukuwe na sound card.
Eh, sawa.
Lazima ukuwe na MIDI keyboard na keyboard.
Mm. Ndio.
Hizo ni zile the basics, na pia microphone.
Mm.
Recording nzuri huanza na microphone mzuri.
Mm.
Ukishika vocals nzuri utapata hata wakati wa mixing inakuwa ni rahisi sana.
Ndio. Sawa.
So vocals ni muhimu sana. Vocals, unapochukua vocals na mic mzuri, na pia speakers lazima zikuwe mzuri, monitors.
Eh.
Kuna ndio uweze kusikia clarity ya kenye una mix.
Aha.
So pia ina depend na pia software zile unatumia kumix nazo.
Sawa. Mm.
Ziko kibao sana, kuna Logic, kuna Pro Tools.
Wewe mwenyewe binafsi huwa unatumia gani?
Mimi zote natumia, naweza kupiga na Logic, kuna Studio One,
Eh. Nimesikia kuna moja sio inaitwa Cubase.
kuna Cubase, kuna Fruity Loops, kuna Adobe Audition, kuna GarageBand, ziko kibao, ziko kibao.
Ndio. Eh. Hizi zote wewe ulienda shule, ulijifunza, ulifanyaje ili kuweza kuwa master wa hizi zote?
Mimi bado ni mwanafunzi wa mziki. Siwezi sema ati nimejifunza kila kitu, ati najua kila kitu, ati mimi ni mjuzi wa kila kitu.
Aha. Ndio.
Kila siku mimi hujifunza. Nikiketi na maproducer wengine magwiji kama akina Ndugu DJ Shaki ama nikae na mtu kama K-Dog, bado najifunza mengi kuhusu usanii na bado kuhusu production.
Ndio. Mhm.
Juu amekuwa kwa game miaka mingi kunishinda. So lazima pia unyenyekee, kuna roho ya kunyenyekea, kutaka kujua, usijifanye ati unajua kila kitu.
Ya kujifunza. Safi sana.
Hata ukiuliza mtu kama hawa maproducer magwiji kama kina Dr. Dre, watakwambia hata bado wanajifunza.
Ndio.
Hawezi kwambia ati yashashika kila kitu juu amepata mapeni yote, ati amemaliza yeye ndio mnoma.
Kwa hivyo ndio amemaliza. Ehe.
Hakuna, atakwambia hata bado kila siku anajifunza, anajifunza kwa magwiji wale walikuwa mbele yake.
Na tuseme kwa upande wa kupiga hii ninio mitambo ya muziki, iwe ni gita, ngoma, vinanda, wewe pengine uko vizuri kwa kutumia chombo gani cha muziki?
Mimi nasema hata ulimi ni chombo cha muziki.
Ha?
Sasa mimi ulimi wangu ni chombo cha muziki, natumia nikichana mistari na pia mikono yangu naweza kupigia keyboard hapo, nikutengenezee beat ama nikusampulie.
Sawa. Ehe. Ehe.
Sasa hapo ndio nguvu yangu iko kama producer.
Ah.
So hapo ndio mimi nimejikimu nayo na najua nina imani na kazi ninayofanya. Na hata nyinyi msikie kazi
Ah. Yes.
imeangaziwa mpaka na watu wa nje. So inajieleza yenyewe, kizuri cha jiuza.
Yes. Na tuseme mwaka huu hapa ndo mwaka sasa ndio unapamba moto, unaanzaanza wasanii. Hata nimeona kuna maproducer kadhaa wakiwa wameshaachia tepu za midundo na nini. Wewe kama Kunta Beats, tuseme mwaka huu tutarajie nini unatupatia, kwa sababu Instrumentals 1 na 2 ipo na tunajua inapatikana wapi. Sawa. Je, kwa upande wa mwaka huu sasa tunatarajia nini kikazi? Kuna kazi gani unasema umeshazitayarisha zinakuja, au pengine kuna beat tapes zote unatarajia kuachia hapo nilio mwaka huu?
Hapo awali hata ulikuwa umeniuliza swali la instrumentals 1 na 2.
2, ndio.
Ukaniuliza kwa pia nilikuja nikapatiana offer ya kupatia wasanii midundo bure.
Ndio.
So ndo nilikuja na mradi huo ilikuwa ni wa kuangazia wasanii ama kupatia wasanii wasiopata nafasi ya kununua beats zangu waweze kujieleza kwa beats zangu na kutumia beats zangu pia wajiinue nazo.
Ndio. Eh,
Juu si vizuri pia kukaa tunauzia watu na kuna mtu anaweza chana vizuri kushinda yule anaweza lipia.
ndio.
So nikasema wacha nipatie watu nafasi, tunajua wasanii wengi wamekuwa wakiniomba beats.
Ndio.
Kuja niwapatie beats na wanachana vizuri. So nikasema kwa nini niwanyime?
Mm.
Acha niwapatie hiyo nafasi, na nimekuwa nikipata response nzuri kutoka kwa wasanii toka nje, hata Kenya, hata Tanzania, kama kina Plate Daijasho, kina EMC.
Ndio.
Nimekuwa nikifanya wasanii hata wa nje wa Amerikani na nchi zingine.
Eh.
So response ilikuwa mzuri sana, na mtakuja kusikia nyimbo zitazotoka kwa hiyo project.
Mhm. Ah.
So wakati mwaka huu mtatarajia labda Instrumentals Volume 3 itakuwa imepanda pia quality.
3. Sawa sawa. Yes.
Nasikia beats ziko jikoni, mtazisikia hata kabla mtoke.
Safi sana.
Pia kuna kazi kadhaa nafanya maalbum na wasanii tofauti wanaokuja kama kina Shazzy B, akina Veril mkali wao.
Za watu wana safi sana. Sawa.
Nimefanya kazi pia na Romi Swahili, nani mwingine?
Yes.
Nimefanya kazi na Trouble Lee, Excalibur, hata Jimwat namfanyia album hata iko karibu kuisha.
Yes. Safi. Eh, safi sana.
Nani mwingine? Nimefanya kazi na Robao Kalamashaka hata alikuwa hapa juzi, Soulmate, mpaka hata watu wa nje.
Ai, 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 ai.
Nafanyia album jamaa mmoja pia wa Amerika anaitwa Impeccable Speech.
Eh, yes.
Nafanya pia kazi na jamaa fulani wa South Carolina anaitwa Moa, pia namfanyia album.
Sawa.
So ni watu wengi, hata kuna kikundi kingine cha South Africa kinajiita Sons of the South, pia wanafanya kazi nao. Naweza taja watu mpaka kesho.
Kwa ufupi, yani Kunta upo busy, upo busy kichizi.
Na pia naweza sema pia tunaweza tarajia kwa uhusiano wangu na KRS pia mnaweza sikia mambo iko jikoni.
Yes. Mambo yakaja. Ah, hiyo itakuwa blessing kabisa.
So hapo ndio maombi yetu iko sana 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 sana.
Mradi kutoka beatmaker wa Kenya na the teacher KRS-One.
Yeah man. Yeah, tunaomba hapo ndio maombi yetu sasa tumeweka kabisa.
Safi sana. Na pengine tukimalizia malizia, kipi cha mwisho ambacho sijakuuliza ungependa kutuambia ambacho pengine unaona ni muhimu pia mashabiki wakajua kuwa Kunta bwana, kuna kitu fulani nyinyi hamjui kuhusu Kunta na huyu mwenye Micshariki Africa hajaniuliza.
Najua nasemanga last words are for those people who never said anything in life. So mi yangu si last words.
Yes.
Mimi nasema tu ni labda ushauri kwa wale wanataka kujiunga kufanya muziki.
Ndio. Ndio.
Lazima uwe na moyo wa subra. Juu kuna wakati pia muziki unaweza kutoa moyo. Juu kwanza kama vile sasa unaona vile dunia inaenda, watu hawako vizuri kifedha, kwanza after mambo na COVID na nini nini, ilituumiza sana.
Yes.
Lakini kama mimi wakati wa COVID ndio naweza sema muziki wangu ulimea kabisa. Kwa sababu wakati wa COVID unapata watu wako wanazurura sana, watu wako wanatembea sana.
Safi.
So unapata wakati huo mimi nilikuwa nyumbani sasa, hiyo wakati karibu mwaka mzima nilikuwa tu nyumbani nafanya production. Najifunza one two nini, kuwasiliana na watu kwa Zoom, kufanya research nini na improve muziki yangu. Ndio sasa after kitu COVID, after 2020 nikaanza kutoa hizo midundo nilizounda wakati huo. So naweza sema pia ni safari. Nilikuwa nasema tu lazima uwe na moyo wa subra na moyo wa kujituma na kupenda kwanza kenye unataka. Juu kuna mtu alisema, nitasema kwa kimombo, alisema when you think about money when creating, God walks out of the room.
Yes. Kwa hivyo unapofikiria kuhusu hela wakati unapobuni, Mungu anaondoka moja kwa moja, kwa sababu ubunifu ni moja kwa moja umepewa na Mungu, huwa haihusiani na hela, ila inaweza kukupatia hela, lakini ukiwaza wakati unatengeneza kitu fulani kuwa nitapata hela fulani, hapo ujue hiyo
Mungu anaondoka. So sasa akili yako iko kwa pesa, iko kwa kuunda, so unapata creativity inapotea.
sawa.
Lakini kwa ile ukiunda vitu na upendo wa kutaka kuunda kitu kizuri, utaunda kitu kizuri, pesa itakuja baadaye.
Ndio. Ndio.
Mimi ni testament to that.
Sawa sana.
Mimi sikuwa natengeneza mziki ati nitatengeza pesa nazo. Mimi hata nilikuja kustuka ati nitakuja kurekodia watu wa nje miziki zao ama niuze beats zangu nje. So imekuwa ni hiyo pia ni safari. So unaweza sema pia watu wajitie tu moyo na pia ndoto zako ziko valid. Na zitakuja kumanifest wakati unapotia bidii, unapojituma vilivyo.
Kufanikisha. Sawa. Sawa sana.
Yeah.
Tungependa kumalizia Kaka Kunta kwa kuomba pengine kutuambia hizi studio zenu za Truth the Label zinapatikana wapi, na pengine msanii yoyote yule ambaye angependa kufanya kazi na nyie, ataweza kuwasiliana na wewe vipi? Pengine utajie pengine anwani zako za mitandao ya kijamii ni ipi, unapatikana kivipi, ili mtu yoyote yule anayesikiliza anaweza kufuata na akaweza kupiga kazi na nyie.
Truth Label tuko Nairobi, Kenya. Tuko along Jogoo Road kwa mtaa unaitwa Hamza next to Martin Luther Primary School.
Safi sana.
So tuko na channel kwa YouTube inajiita Truth Label, unaweza tufuatilia hapo, subscribe tuone kazi zetu. Pia kuna ma beats tunaekanga hapo, wasanii wakitaka kujumuisha nazo tunaziweka hapo, unaweza angalia kwa Truth Label channel iko kwa YouTube.
Yes.
Facebook pia tuko Truth Label, unaweza tupata hapo.
Ndio. Ndio.
Pia mimi kama mimi kivyangu kama msanii kuna page yangu ya Kunta Official Beats kwa Facebook.
Yes. Ndio.
Kwa Twitter unanipata @KuntaNaKinte kwa Twitter.
Ndio.
Facebook unanipata kama Kunta Kinte MCs.
Ndio.
Kwa pengine hii Audiomack niko na hizo instrumentals volume 1 na 2 bado ziko hapo.
Na pale Audiomack pia ndo umepikia kazi zako pale. Yes. Unapatikana kwa jina lake, jina gani pale?
Kunta Official Beats.
Kunta Official Beats.
Pata Kunta Official Beats ama Instrumentals utazipata volume 1 na 2.
Ndio. Safi.
So pia na email kuntaofficialbeats@gmail.com.
Safi. Namba za simu pengine wanaweza kukupitia waya.
Namba za simu ni 0723 902 327.
Ehe. Ndio. Safi sana. Nafikiri mashabiki mmepata hizo contacts zote, wapi mnaweza kumpata Kunta na jopo zima la Trust the Label.
Micshariki ni moja na ya pekee. Sambaza linki mwingine na yasogee. www.micshariki.africa. Ukiklik ni uhakika.